Mkononi popote unapoendelea kufuatilia mfululizo wa taarifa zetu mbalimbali. Karibu katika taarifa za hivi punde. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kagera imewaasa waandishi wa habari mkoani humo kutumia kalamu zao kuwaelimisha wananchi juu ya ulipaji wa kodi na kutumia mashine za EFD kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Wito huo umetolewa na meneja msaidizi wa TRA mkoa wa Kagera huduma kwa mlipa kodi Bwana Estomih Mossi wakati wa kikao kazi baina ya mamlaka hiyo na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya mkoani Kagera.
Na kwa namna ambavyo tumejadiliana mambo mengi hapa, darasa letu lilikuwa ni shirikishi, na nina imani kwamba yale yote ya muhimu ambayo tumejadiliana hapa yatafika kwa wazi kwa jamii ambayo tumeikusudia, na tunategemea sasa kwamba tutaenda kutekeleza yale ambayo tumekubaliana hapa. Lakini pia tumepata elimu ya kodi sisi kama waandishi wa habari, ambayo hii elimu sasa, kwa sababu sisi tushaipata, naomba sasa tuifikishe kwa umma ili sasa yale maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza wapate majibu. Kikubwa tumezungumzia hapa issue ya risiti. Issue ya risiti ni swala la muhimu sana, na kama ambavyo tumeona kuna namna ambapo utoaji wa risiti umepungua, lakini sisi kama waandishi wa habari na ambao tunatakiwa tuelimishe umma, tunatakiwa sasa tuifikishe ile taarifa ili yule mwananchi aone umuhimu wa kudai risiti, kwamba ili anapodai risiti yake maanake ametimiza wajibu wake kama mzalendo, wajibu wake wa kizalendo, lakini pia kodi inapatikana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia kuna wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara hawajajisajili, ina maana wale watu hawalipi kodi na inakuwa ni mzigo sasa. Unakuta watu wachache ndio wanaolipa kodi. Kuna mtu alizungumzia swala kwamba walipa kodi ni wachache, ni kwamba kuna wengi ambao wanafanya biashara hawajasajiliwa. Sasa sisi tutimize hilo wajibu wetu sasa kuhakikisha ule ujumbe, wale wote ambao wanafanya biashara wahakikishe kwamba wamejisajili kwa ajili ya kulipa kodi. Wanapolipa kodi watu wengi, maanake sasa unakuwa mzigo unapungua kwa hawa ambao wachache ambao wanalipa kodi kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu atachangia maendeleo ya nchi yetu.
Kwa upande wake, afisa wa uhusiano mkuu kutoka TRA makao makuu Bwana Hudson Kamoga ametoa wito kwa wananchi kuwasiliana na kamishna mkuu moja kwa moja kutumia hapu ya Sikika.
Tunashukuru kwa dhati na tutaendelea kushirikiana. Kamishna mkuu wameanzisha application ambayo moja kwa moja unaweza ukawasiliana naye. Hii application inaitwa Sikika, iko kwenye Google kwa maana ya Google Play na kwenye Apple Store, unaweza ukaipata.
Kitambo tulikuwa tunatumia watuandikie namba majina hawana namba. Majina na namba.
Inaitwa Sikika app. Kwa masuala yote ambayo mtumishi wa mamlaka anaenda kinyume bila kumsingizia, masuala ya rushwa, any misconduct, unaweza kuwasiliana au na ushauri, unaweza kuwasiliana moja kwa moja na kamishna mkuu kupitia hiyo application.
Majina maana umerekodi yote.
Kwa hiyo unaweza ukadownload na tunaweza tukaisema pia kwa Watanzania na wao wakafanya hivyo. Inaitwa Sikika app, iko kwenye Google Play pamoja na Apple Store. Tuendelee kuimarisha ushirikiano wetu na mamlaka. Ukiwa na ushirikiano na ushauri, milango iko wazi. Unataka taarifa fulani, milango iko wazi.
Naye afisa mawasiliano na elimu kwa umma wa mamlaka hiyo mkoa wa Kagera Rwekaza Rwegoshora amewasihi wafanyabiashara kutoa risiti halali wanapouza bidhaa mbalimbali.
Kodi ina vyanzo viwili. Kodi inakadiriwa kwenye mauzo na inapatikana kwenye faida. Sasa mfanyabiashara mdogo ambaye mauzo yake yako chini ya milioni 100 kwa mwaka, yeye anakadiriwa kodi kwenye mauzo. Sasa yule ambaye ana mauzo kuanzia milioni 100 na kuendelea, basi yeye anatakiwa kuandaa hesabu za biashara. Yeye sasa atachukua gharama, atachukua mauzo yake, atatoa matumizi ya biashara, mwisho atabaki na faida, yeye atalipa kodi kwa biashara. Lakini sio lazima, hata kama mauzo yako hayajafika milioni 100, unaweza ukachagua kulipa kodi kwa faida.
Msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba anawatangazia wananchi wote wenye sifa, vigezo
Kwa hiyo ni kuchagua. Lakini sasa angalizo kwamba utunzaji wa kumbukumbu zako Za biashara ndio utakusaidia wewe kupata kodi ambayo ni sahihi. Sasa katika mabadiliko ya sheria za kodi ya mwaka huu ni kwamba kwa wale sasa ambao wanaandaa hesabu za biashara, wale ambao wanaandaa hesabu za biashara, ina maana yake wanalipa kodi kwa faida. Matumizi ya biashara yatakayokubalika kama ni matumizi ya biashara yako ni yale yenye risiti za EFD. Kwa hiyo kama ulinunua kwa mtu ana kitabu cha risiti ya mkono, ukileta huku TRA kama ni matumizi ya biashara hayatakubalika. Kwa hiyo lengo la serikali ni nini? Ili hawa wafanyabiashara wanapoenda kununua waitekeleze kauli mbiu ya ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti, ili matumizi yako yaweze kuondoka, kuchaji kodi kwenye faida ni yale ambayo yatakuwa na risiti za nini? Za EFD. Hayo ni mabadiliko. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwa wafanyabiashara, na ili sasa kama wanatafuta wateja wengine ambao wanaweza wakapata mashine za kutolea risiti, basi waweze kununua kule, ili sasa matumizi yao mwisho wa mwaka wanapoleta hesabu zao yaweze kufanyeje? Kukubalika.
Kwa upande wao, baadhi ya waandishi wa habari ambao wamehudhuria kikao kazi hicho wamesema sasa wanatarajia kutumia kalamu zao kujikita zaidi katika kuhamasisha wananchi kulipa kodi na kudai risiti kwa manufaa ya taifa.
Nafikiri kitu alichokifanya kwanza TRA ni kitu cha msingi sana, kwa sababu naamini watumishi wa TRA hawatoshi kuwafikia wananchi wote, kwa sababu mkoa ni mkubwa na watumishi ni wachache, lakini wanapowashirikisha wadau wakiwemo waandishi wa habari inakuwa rahisi, kwa sababu mwandishi mmoja anaweza akasikilizwa na maelfu ya watu au mamia ya watu au malaki na mamilioni ya watu, na akafikisha ujumbe kwa wakati mdogo na kwa muda mfupi na kwa gharama pia nafuu ambayo tofauti ambayo ungetumia. Kwa hiyo mimi kama mwandishi wa habari nafikiri ni wajibu wangu sasa nimeweza kuelewa masuala mbalimbali ya risiti, masuala ya ulipaji kodi, masuala mengine mengi tu ya kuhusu kikodi ambayo pengine nitayatumia kupitia pengine platform nilionayo, kwa maana kwamba chombo cha habari au vyombo vya habari nilivyo navyo kuelimisha jamii na kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na uelewa mpana pia kwa nini anatakiwa kulipa kodi na kufanya shughuli nyingine ambazo pengine zinaelekezwa na TRA katika kufanikisha swala zima la kikodi kufanyika. Nikwambie mwananchi, kodi yako ndio inawezesha huduma unazozipata kwenye vituo vya afya kuwepo, unazozipata kwenye sekta ya elimu kuwepo, unazopata katika sekta ya miundombinu kuwepo. Unapoiwezesha serikali kupata mapato yatokanayo na kodi yako, ndio basi anawezesha hizi huduma zote ambazo unaziona unazipata bure au pengine kwa kuchangia kidogo zinakuwepo. Ninachoweza kusihi ni kwamba tambua kuwa pasipo hizo uchangiaji wa kodi, basi yawezekana pia serikali ikashindwa kutekeleza kwa wakati sahihi zile huduma ambazo anazihitaji. Kwa hiyo iwe wajibu wetu kulipa kodi, lakini pia kama unahisi pia uko ndani ya vigezo vya TRA kuanza kulipa kodi, basi kujitokeza kulipa kodi, kwa sababu tunajua kodi ndio inakufanya wewe uweze kuhudumiwa ipasavyo.
Kwa elimu hii na semina hii ambayo imeweza kutolewa kwa waandishi wa habari, kwanza itatuwezesha sisi waandishi wa habari kuwa wazalendo katika habari tunazoziandika, lakini pia tunajua kwamba mapato yote ya nchi yanategemewa, tunajua pato la taifa linatokana na ukusanyaji wa kodi zetu. Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa sana sisi kama waandishi wa habari kufikia ile azima ya kukusanya ya kutoa kodi kwa hiari. Kwa hiyo nadhani kwamba elimu hii ambayo tumeipata itatusaidia hasa kuhamasisha wananchi katika masuala ya kuhamasisha masuala ya ulipaji kodi.
Mtazamaji wa Uchumi TV, asante kwa kutazama taarifa zetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Fabius Travel, kaa tayari kwa ajili ya habari nyingine zitakazokujia.